Moja ndio furaha yako Mungu. Tubariki na tunakushukuru kwa ajili hiyo. Zaidi sana tukimwombea Mheshimiwa hayati Maalim Seif, makamu wa rais aliyekuwa shujaa, aliyeleta umoja na maridhiano, kiongozi asiyekata tamaa. Mjalie heri na busara kule aliko. Mungu msamehe yote aliyokosea wakati hapa duniani. Ubinadamu ulikuwepo, lakini usikose kumkaribisha katika pepo yako. Mungu alikuamini akakutegemea na akafuata amri zako. Umjalie yeye na wengine wote waliolala katika amani na waliolala katika dunia hii, uwajalie wafike peponi salama. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Amani Abeid Karume, Rais mstaafu wa Zanzibar, Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba, Waziri Mkuu mstaafu na Makamu. Mheshimiwa Rais, naomba kumkaribisha ndugu kwa ajili ya neno la utambulisho na salamu. Kwa ridhaa yako Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Rais mstaafu wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Amani Abeid Karume, Waziri Mkuu mstaafu na Makamu wa Kwanza wa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji mstaafu, Jaji umezichanganya mstaafu nyingi kweli kweli, Jaji mstaafu Mzee Joseph Sinde Warioba, mama yetu Mama Awena Sinani Masoud, viongozi wengine mbalimbali tulioalika hapa, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa mabalozi, viongozi wa kidini, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa asasi za kiraia, wasomi na watafiti wetu, na familia ya Maalim Seif pamoja na marafiki zake na watu ambao waliwahi kufanya nao kazi. Assalamu alaikum. Awali ya yote naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia asubuhi ya leo tukaamka tukiwa wazima na tukaweza kukutana hapa. Sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya shukrani hizo, Mheshimiwa Rais, naomba kwa dhati kabisa na kwa niaba ya wenzangu katika kamati ya muda ya Maalim Seif Foundation kukushukuru sana sana kutoka ndani ya mioyo yetu kwa kuacha yako yote ukatupa heshima ya kukubali ombi letu kuja kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Asante sana. Katika sehemu ya shukrani itakuwa sitendi haki kama pia sikuwashukuru waalikwa wetu wote na hasa viongozi wetu waliopo sasa na wastaafu kwa kukubali mwaliko wetu na kutupa heshima ya kuja kujumuika hapa kumkumbuka na kumwenzi mzee wetu almarhum.
Mwenyezi Mungu amlaze pema. Lakini pia niwashukuru kwa namna ya pekee uongozi wa hoteli ya Golden Tulip na Royal Group of Companies kwa jumla kwa jinsi walivyotupokea na kutupa mashirikiano yao yote, pamoja na kwamba ni biashara, lakini walihakikisha kwamba kila ambalo tulihitaji linafanikiwa ili shughuli yetu iende vizuri. Nashukuru sana. Mheshimiwa Rais, kwa ufupi sana niseme tu kwamba wazo la kuanzisha Maalim Seif Foundation lilitujia mara baada ya mzee wetu huyu Mwenyezi Mungu kumhitaji. Ilichukua muda kidogo, lakini hatimaye kuanzia mwezi August tukaanza kuchakarika. Na kwa namna ya pekee kabisa naomba nimtambue ndugu yangu ambaye ndio MC hapa leo, ndugu Deus Valentine, kwamba amekuwa msukumo mkubwa sana kuona wazo hili linafikia hatua hii. Naomba tumpongeze. Lakini vile vile kwa namna ya pekee, na najua yuko ukumbini hapa, nataka nimshukuru sana kwa niaba yetu kamati ya muda, ndugu yetu Awadh Ali Said kwa kufanikisha usajili wa kazi hii na kuifanya kwa ufanisi mkubwa sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, tumepata usajili wa taasisi hii tarehe 29 Oktoba, lakini tulipopata, kabla hata hatujapata, tuliona kwamba tuna haja ya kutopitisha muda mrefu bila ya kuwa na shughuli ya kumkumbuka mzee wetu, kwa sababu tunakumbuka alipofariki kutokana na mambo ya COVID yalivyokuwa miezi ile, ilikuwa shida kidogo kukusanyika kwa namna hiyo. Kwa hivyo tukaamua shughuli ya mwanzo ambayo itakuwa ni katika jumla ya shughuli zinazoendelea za taasisi hii ni kufanya mkutano huu ukiwa mwanzo katika mikutano itafanyika kila mwaka ya kumkumbuka mzee wetu huyu na kuchagua moja katika maudhui ya mambo ya msingi aliyosimamia ili kuyaenzi. Na kwa mwaka huu, kwa mkutano huu ambao tumekuomba mheshimiwa, na kwa taadhima yako kubwa kwetu na kwa mzee wetu ukakubali kutufungulia, tumeona kwamba tuupe jina linalosomeka hapo Maalim Seif, umoja na maridhiano katika ujenzi wa Zanzibar na Tanzania mpya. Tumeamua kuchagua maudhui haya kwa kuanzia, sababu sote ni mashahidi kwamba Maalim katika maisha yake yote, kama kuna jambo alipigania kwa dhati ni umoja na maridhiano. Kwa hivyo tulidhani kwamba hilo ni jambo sahihi la kuanza nalo. Tunakusudia katika taasisi hii na katika mkutano huu kumwenzi Maalim katika yale ambayo aliyasimamia, yakiwemo masuala ya demokrasia, umoja, maridhiano, haki, amani na maendeleo na ustawi wa watu wa Zanzibar na Tanzania na duniani kama binadamu kwa jumla, kwa sababu yote aliyasimamia. Mheshimiwa, baada ya utangulizi huo, naomba niseme kwamba tunawashukuru sana taasisi ya Friedrich Naumann Foundation for Freedom ambao kwa ukarimu mkubwa na muda mfupi tuliowafuata, wakitambua heshima na historia ya kufanya kazi na Maalim, walikubali kutugharimia kuifanya shughuli hii na kuidhamini. Tunawashukuru sana sana Friedrich Naumann Foundation, na bahati nzuri wako hapa pamoja na sisi. Baada ya maelezo hayo mafupi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, nikushukuru sana. Anasema wewe na wageni wote tunawakaribisha sana katika shughuli yetu, na tunaomba isiwe leo tu, kila tutapowafuata kwa hikma zenu, busara zenu na misaada yenu kuhakikisha taasisi inasimama inasonga mbele, muwe na sisi. Asante sana Mheshimiwa Rais, na asanteni sana wote. Shukrani sana.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Othman Masoud Othman Sharif, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Amani Abeid Karume, Rais mstaafu wa Seif Sharif Hamad. He will be followed by a televised address from Ms. Sabine Schnarrenberger, former Minister of Justice, Republic of Germany. Kwa ridhaa yako, Mheshimiwa Rais.
Your Excellency President Samia Suluhu Hassan, Your Excellency President Hussein Ali Mwinyi, Your Excellency Vice President Othman Masoud Othman Sharif, Your Excellency former President Amani Karume, Excellencies, distinguished guests, invitees, dear friends, all protocol observed. And also a special welcome to Mama Avina. Thank you very much for your kind invitation to speak at this special occasion, the memorial of Maalim Seif Sharif Hamad, celebrating national unity and reconciliation. The 17th February 2021 was a shock. It became a day of mourning, and it broke my heart when I heard that Maalim had left us. However, after mourning, it is important to honor the deceased and remember him and his work. For that reason, I am grateful to the organizers of this conference, the steering committee of the Maalim Seif Foundation, in allow us to contribute to the memory of Maalim. During my time as regional director of the Friedrich Naumann Foundation for Freedom, I had met Maalim quite often, especially when I came to Zanzibar for a visit. Allow me a brief remark on the Friedrich Naumann Foundation for Freedom. The foundation, Germany-based, offers, based on liberal values, civic education, consultancy, and dialogue fora to strengthen the principle of freedom in human dignity in all areas of society worldwide. Our founder, Friedrich Naumann, believed that a functioning democracy needs politically informed and educated citizens, so civic education is a prerequisite for political participation and thus for democracy. Yesterday I arrived from Germany, as I'm retired now, but this memorial of Seif Sharif Hamad is so important that I gladly accepted the invitation. Maalim was a very special person, a person with a vision for Zanzibar. He always advocated for peace, harmony, and interaction, even with those who would not agree with his views. He had a very strong value base. Most importantly, he had a dream for his people and his homeland. He worked hard on its realization. The dream was freedom and prosperity for all citizens of Zanzibar. Freedom and prosperity go together, hand in hand, and the one is not successful without the other. Having been a teacher,